Na tarehe 15 Oktoba kila mwaka huadhimishwa kwa siku ya kunawa mikono duniani kwa lengo la kuongeza uhamasisho kuhusu umuhimu wa unawaji mikono kwa sabuni kama njia bora na nafuu ya kuzuia magonjwa. Sabuni ya Dettol, ambaye ni kiongozi kimataifa katika masuala ya kuua viini na suluhisho la usafi, hata hivyo, hii leo imezindua kampeni ya kunawa mikono inayolenga watoto 10,000 wanaokwenda shule katika maeneo ya Kibra na Mathare jijini Nairobi. Kampeni hiyo inatarajiwa kuendelea hadi mwisho mwa mwezi huu wa Oktoba. Hii hapa taarifa hiyo. Kunawa mikono ni njia rahisi lakini yenye ufanisi ya kuzuia magonjwa. Usafi wa mikono huzuia hadi asilimia 50 ya maambukizi yanayoweza kuepukika. Hata hivyo, kampuni ya Dettol, ambayo ni kinara wa kimataifa katika masuala ya kuua vijidudu na suluhisho la usafi, ile imezindua kampeni ya unawaji mikono inayolenga watoto 10,000 wanaokwenda shule katika maeneo ya makazi duni ya Kibra na Mathare jijini Nairobi, ambaye yako katika hatari kubwa ya ukosefu wa maji safi.
Our core business here today was to enlighten the children on the importance of washing their hands for the purpose of prevention of infections, because we do take cognizance of the fact that every germ, most of the germs, they go through to our bodies through the mouth, the ears, the eyes, and any other soft tissues. So, and most of them we find that we transmit them ourselves by contaminated hands.
Baadhi ya shule nyingi nchini Kenya hazina pahali pa kunawia mikono, jambo ambalo linawaweka wanafunzi wengi kwenye hatari ya maambukizi ya magonjwa ambayo pia huenea katika kaya. Hata hivyo, kampeni ya kunawa mikono kwa Dettol Global inazipatia shule zilizochaguliwa katika maeneo ya Kibra na Mathare matangi ya maji na vituo vya kisasa vya kunawia mikono, huku kampeni hiyo ikitarajiwa kuendelea hadi mwisho mwa mwezi huu wa Oktoba.
We have also been able to donate to the school, together with other partners, the hand washing stations, where we have also provided the connected water to enable the school to effectively practice hand washing. Yeah, so we do understand also the challenges of getting this very basic commodity that is running water, that is mostly plays a bigger role in hand washing. So that's why we have done end to end. We provide the water and also we provide the soap for the schools to be able to do this.
Through the collaboration, Kibera Sub-County has registered a significant reduction on diarrheal prevalence and indeed a reduction in related deaths to children, particularly under the age of 5 years.
Mpango huu unaendana na dhamira ya Dettol ya kukuza elimu ya usafi wa mikono nchini na kutoa bidhaa za hali ya juu za usafi wa kaya zinazokinga viini na magonjwa, jambo ambalo pia linatangamana na ajenda ya serikali ya kutoa huduma ya afya kwa wote.
Community health workers are unsung heroes of WASH programs, working tirelessly to promote clean water, sanitation and effective practices in the communities they serve. Their role is central to achieving the broader goals of WASH initiatives, and their dedication and passion make them a driving force in the global efforts to improve public health and well-being.
We are calling upon the school community to ensure that there is inclusivity as much as possible. When we talk about inclusivity, we are talking about leaving no one behind. There are learners who are challenged in one way or the other, and there are also younger learners who are short. They might not be able to access the hand washing facilities. So it is important, even as we procure, even as we innovate, even as we purchase hand washing facilities and even sanitary facilities, also to consider inclusivity or inclusion as much as possible.
Kulingana na UNICEF, watu milioni 9.9 nchini Kenya wanakunywa maji kutoka kwenye vyanzo vya maji vilivyochafuliwa. Takwimu zimeonyesha kuwa ni asilimia 25 pekee ya wakazi wa Kenya wana vifaa vya kunawia mikono kwa sabuni na maji nyumbani. Dolly Mwirigi Mbuvi, Dira ya Hope TV, Nairobi.